Anataka kuunganisha majamii kutupiga. Sisi tuko na shukurani na jamii ya Wakamba na Wamaa, sababu saa ile William Ruto ametoa jamii nguo, tumekaa uchi. Wakamba na Wamaa wamechukua blanketi wakatufunika. Huyu Senator Seki aliitwa na William Ruto akapewa shilingi milioni 20 anifukuze, akasema hawezi. Huyu Ngogoyo na Parashina walitishwa watafungwa, wakasema hawawezi. Mimi nikaambiwa niite nyinyi na jamii, nitoe na nirudishe shukurani ya watu wa mlima kwa jamii ya Wamaa kwa kufunika sisi uchi. Namba 2 akaniambia, wewe ni kiongozi wetu, usikubali William Ruto agawanye mlima. Namba 2, anaunganisha majamii kutupiga, tafuta marafiki. Na rafiki wa kwanza tunataka utafute, tunataka ufuate mwenendo wa Rais Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alipokosana na Moi, alienda akatafuta John Keen na marehemu Parapai. Wakaniambia hao watu ya Maa ni kama sisi, hawana haramu na hawana dhuluma, ni wangwana na ni watu straightforward. Wewe kwenda tafuta urafiki na jamii ya Maa. Na wakaniambia hawa Maa sisi ni mashemeji, tunaoana, tumefanya biashara pamoja, si ndio? Hata juzi hii maneno ya kazi ndio imekuja, Maa hapana kazi, hao ni mashemeji wetu. Hai shemeji, shemeji hai, mashemeji hai, si nyinyi ni mashemeji wetu? Mimi nasema, mimi niseme pale Kajiado, pale Narok, pale Laikipia, pale Samburu, Wakikuyu na Wamaa are one people. Tunafanya biashara pamoja, tumeoana, tumezaa watoto pamoja. We must be one. Na I want to tell you, ile kitendo huyu Seki na Ngogoyo na Parashina walifanya pale National Assembly and Senate iligusa jamii ya mlima, hawatawahi kusahau milele, kwa sababu ile mtu tulisaidia na kura zetu against the advice of kiongozi wetu Uhuru Kenyatta, tukawachana na kiongozi wetu, tukafuata vile tunafikiria is right. Huyo jamaa ametutoa nguo in front of other communities, in front of the whole world. Tumeaibika. Viongozi watatu wa Maa wakatafuta blanketi, wakatafunika uchi. For that, our friendship is solid. Na mimi nimetumwa na jamii kuongelesha nyinyi, kuambia sisi tunataka tutafute serikali pamoja. And why nataka mkue happy na mkue very free. Kutoka 2002 pahali kura hii ya mlima naenda ndio ushindi huko. Kweli ama uongo? Kwa sababu politics is about numbers. Chairman wetu amesema mambo ya mathematics. Lazima tufanye hesabu. Hii maneno ya 50 plus 1, kama huna mlima hawezi ingia, si ndio? Na ndio ilisaidia William Ruto. Alikataliwa Pwani, akakataliwa Northeastern, alikataliwa Nyanza, alikataliwa Western, alikataliwa Nairobi. The only place na Lower Eastern, pahali tu alishinda Ni kwake na mlima, na hiyo mbili ni rahisi rahisi. Sasa what has happened is the opposite.